Asante Yesu, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho, kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetosha. Baba, tazama mtu huyu amekuja kwako kama jinsi alivyo, amekuja kula na kunywa na kufurahi mbele zako. Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nitatoa unabii wa mwaka 2024,
Ndio.
nabii namba 11.
Yes.
Kumbuka hizi nabii zilikuwa 12.
Ndio.
Kwa hiyo ninatoa nabii namba 11 leo. Iandike. Waabudu halisi watajulikana. Haleluya.
Amen.
Waabuduo halisi watajulikana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hii ni nzuri ya kupendeza. Hii ni nzuri
Ya kupendeza.
Tunahitaji tuwajue watu gani wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yes.
Tunahitaji kumjua Mungu katika roho na kweli.
Ndio.
Ukitaka kujitambua wewe ni nani na unamwabudu nani, basi hiki ndicho kipindi kinachokuja cha kuweka wazi.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninamhimidi Mungu, ninamtukuza kwa sababu ya neno lake zuri analolituma kwetu, maana Mungu hawezi kutenda jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Ni Mungu amekuwa akitujulisha tangu nabii namba 1 mpaka nabii namba 12, lakini leo tupo nabii namba 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilipewa na maandiko pia, takusomea kitabu cha Yohana sura 4 mstari kuanzia 22. Yohana 24. Yohana 4 kuanzia 22 mpaka 24. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari kuanzia 22 mpaka 24. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu unatoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Yesu alikuwa anampa taarifa yule mwanamke kwamba mnanyang'anywa wokovu sasa, wanapewa watu wengine, kwa maana alikuja kwa walio kwake, walio kwake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yes.
Hiyo ni Yohana 1, kama unaandika ni Yohana 1 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Ndio. Amen.
Lakini endelea kusoma hii Yohana sura ya 4 mstari kuanzia 22 mpaka 24. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Manake Mungu anawatafuta, wangekuwepo asingewatafuta.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake hawapo.
Yes.
Kama wapo haina haja ya kuwatafuta. Siku zote tunatafuta kitu ambacho hakipo, kikiwepo hatukitafuti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa huu mstari wa 23 unasema kwamba lakini saa inakuja na saa nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Hili ni andiko la kwanza ambalo nilipewa kabisa wakati ninaambiwa nitoe unabii, lakini pia mengine niliongezewa kwa hao waabudu halisi ili waweze kuwatambua.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipewa kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1, Yuda 1 mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yaani kumbe unakuja kugundua imani ya kweli huwa inakuja mara moja.
Ndio.
Imani isiyokuwa na shaka. Haleluya.
Amen.
Imani isiyokuwa na michanganyo.
Ndio.
Imani ambayo haijagushiwa. Imani ambayo haijachanganywa. Imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo imani zipo nyingi, mapokeo yapo mengi, kuna imani potofu nyingi, lakini sisi je, tunapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa pili ukafunuliwa kwetu sisi?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wokovu leo umefunuliwa kwako. Manabii walitamani, mitume walitamani, wengi walitamani, wafalme walitamani kuyaona haya wewe ambayo unayaona, lakini mambo ambayo macho hajawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia, leo yanafunuliwa kwetu. Haleluya.
Amen.
Andiko la pili lilikuwa Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Ili andiko la tatu, Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka tatu. Danieli
Ndio.
sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka tatu. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa tatu kwenye pointi yangu hapo. Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wenye hekima, wenye kuongoza, kwa sababu kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, yafaa wote wadumbukie kwenye shimo.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anatupenda, ndio maana anatupa taarifa.
Amen. Ndio.
Unaweza ukaenda kwenye kanisa hata moyo wako ukakosa kibali kwa kuabudu pale, ila kwa kuwa umeshafika unaona sio ufanyaje, kwa sababu kuna kusafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mungu asikae tu sehemu sehemu, Mungu akae ndani ya moyo wako.
Ndio.
Yaani kokote utakapokwenda wewe umembeba Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani ukifika sehemu hata wenyeji wa pale waseme hakika mtu huyu amembeba Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko lingine ambalo nilipewa ni Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3.
Ndio.
Watakatifu wangu, watakatifu waliomo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kumbe duniani wapo watakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao kwamba hawa kweli wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, au wanamwabudu Mungu kwa sababu ya shida zao, au kwa sababu ya taabu zao, au kwa sababu ya changamoto walizonazo.
Ndio.
Changamoto zikiisha wanamwacha Mungu, zikirudi wanamrudia Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini watakatifu walioko duniani ndio walio bora? Niliongezewa andiko la Ufunuo 5 mstari wa 8. Ufunuo 5:8. Kwa nini wawe bora wengine wasiwe bora? Nikapewa hilo andiko 5:8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kumbe ni bora kwa sababu maombi yao ni manukato mazuri mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Mimi hapa najifunza kitu kwenye huu nabii. Kumbe inawezekana kuishi maisha safi na matakatifu hata ukiwa duniani, hata kama dunia inakataa kwamba huwezi kuwa msafi, lakini Mungu anasema watakatifu wangu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo uwe bora mbele za Mungu lazima uwe mtakatifu. Kumbe watakatifu wapo, Biblia imefunua. Haleluya.
Amen.
Nilipewa pia Zaburi sura ya 19 mstari kuanzia wa 12 mpaka 14.
Ndio.
Zaburi sura 19 mstari wa 12 mpaka 14.
Yes.
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Nitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi yatajwe. Mimi ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14.
Ndio.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Pia nikapewa Yuda 1 mstari kuanzia wa 5. Yuda 1 kuanzia 5 mpaka 25. Hapo ndipo nilipohitimishia kwa unabii niliopewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakupa maandiko, maana neno la Mungu linakuja kwa neno. Yuda 1 kuanzia 5. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ni kweli Mungu anaweza akawa amekuokoa, lakini moyo wako hauamini. Kwa hiyo ni lazima Mungu mwenyewe anakuangamiza.
Ndio.
Mstari wa 6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yanayowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Duniani wapo malaika na wanafanya kazi za Baba, wanakuja na kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine wanakaa kabisa.
Amen. Ndio.
Somo langu linalofuata nitakufundisha. Mstari wa 7. Na kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati na jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili. Yaani kumbe kuna mambo ni asili yako, lakini kuna vitu ambavyo sio asili yako. Acha kuiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yasiyo asili imewekwa kuwa dalili. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu. Unaweza ukalala na watu wanashiriki tendo la ndoa, utia mwili wako uchafu. Kata hizo roho za majini mahaba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, ukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakusubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Lakini na hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili, wajaribu kwayo kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira wao, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika kalamu zenu. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karama zenu za upendo. Walapo kalamu pamoja nanyi wajilisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti ipukutishayo isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashangaa watu wataanza kutukana ovyo, watu wataanza kuongea ovyo. Utashangaa watumishi wa Mungu wanapojifunua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ili ujue kabisa huyu ni mtumishi wa kweli au ni mtumishi wa uongo, utamtambua kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinywa kimoja hakiwezi kutoa maji matamu ya machungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Matukano yasitoke vinywani mwenu.
Yes.
Kwa hiyo utaanza kuyatambua.
Ndio.
Halo, halo.
Amen.
Ndio maana utaona kule Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ee Mungu mwokozi wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu yao. Unabii ulianza kuwepo leo. Kumbuka mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninatoa hili neno ambalo Baba amelisema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii, kama mimi leo ninavyotoa neno la unabii kwa ajili Maisha yako na kwa ajili ya kutambua wengine unaoshirikiana nao kwenye jamii, kwenye kazi, kwenye familia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Maana Yesu akasema sio kila aniitaye Bwana Bwana ndio atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhimisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizotenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika. Naweza kuwatambua hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno magumu mno, na kiburi, wakiwapendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Ndio. Ndio.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, watu wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, juu ya imani yetu iliyo takatifu sana. Utaona kule Yuda 1:3 imesema kwamba wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuwaandikia habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inatunzwa, imani inalindwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka. Mungu hafanyangi kazi na watu wenye mashaka.
Ndio.
Ndio maana waoga wote nyumbani.
Yes.
Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu wa mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu, tangu sasa na hata milele. Amin.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huo ndio nabii kwamba waabudu halisi watajulikana.
Ndio.
Piga makofi kwa ajili ya unabii huu.
Amen.
Barikiwe sana.